Just to testify
Kwa makubwa na maajabu Mungu ametenda
for the great things the Lord had done
katika kanisa letu la Philadelphia.
in our Church of Philadelphia.
Nashukuru Mungu sana kwa watumishi Mungu ametupatia
I thank God for the servant of God that the Lord has given us to serve Him.
kwa kutumikia Mungu, wanajitoa sana.
They are giving, they are sacrificing themselves.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Nashukuru sana kwa mkutano uliopita.
I thank God for the past activity we had.
Ule mkutano ilipita mzuri sana.
It passed well.
Sijui kama muliona mkutano ilipita mikutano zengine.
I don't know if you saw that it was bigger than other congregations.
Kila mwaka Mungu iko natufanyizia miujiza.
All the years God is doing miracle.
Kila mwaka mambo makubwa.
All year there are great things happening.
Yenye ilikuwa mwaka jana haiko njo yenye ilikuwa hii mwaka.
What happened last year? It's not what happened this year.
Hii mwaka hii sale liala
This year, that wall were full.
mpaka tukakosa nafasi ya kutia viti.
And we lacked even the place to put chairs.
Mke wangu njo alikuwa ananikumbusha akasema, sasa ulievite mtu fulani hakukuya.
My wife was and she was telling me, you invite someone and he didn't show up.
Unajua hata kama ule mtu hakukuya,
Even if that person didn't show up,
bwana wewe mwenyewe unanifuata hakukuya kwa mkutano ya anniversary ya kanisa,
the one who you are following me, you didn't come, you didn't show up.
hata kama nilikutumia invitation haukukuya,
I sent even the invitation to you, but you didn't show up.
bwana, iko tu saa kama haukukuya,
And it's like you didn't even show up.
iko tu saa kama haukufanya kitu.
You did nothing.
Kwa sababu Mungu alileta watu,
Because God brought his people here.
hii sale iliala, tulikosa viti vikajaa watu.
This wall was full, and we lacked even chairs.
Tunasema asante
We say thank you.
Bambama, tunashukuru sana, mulitupigia chakula ya butamu.
Our women, we are great. We say thank you. You cooked for us a good meal.
Mimi nasema mimi na wasaluti wa mama yetu, vraiment merci.
I salute you and I say thank you.
Muchapie mikono wa mama yetu.
Clap for our women here.
Mupachapie mikono wa mama walitupigia chakula ya mzuri.
Clap for our women. They cooked a good meal for us.
Haleluya.
Amen.
Wa baba, asante vile kwenu.
Even men, thank you.
Mulijitoa kiroho, kimwili, mulijitoa kumasoda, tulikula, tukakunya, tukashiba.
You sacrificed spiritually, physically. You gave us like drinks. We ate. And we were all full.
Mara mingi sasa mimi naenda mafete, mimi narudia estomac na ile siku estomac ikuniluma.
Normally when I go to Paris, I normally feel like stomach pain, but that day I didn't feel anything.
Nikienda tu mufete narudia estomac na niluma. Lakini kujua kama ilikuwa ni fete ya Mungu,
If you want to know that it was a God's party, when I mix food, normally the stomach, I have pain in my stomach.
juu nikichanga changa machakula estomac na niluma. Ile siku nilikula.
That day I ate.
Ewa muniache ni leo ni siku ya iko saa mhubiri atahubiri kidogo, tutashuhudia tu.
Let me testify. Let me testify.
Haleluya.
Amen.
Bwana, mkutano ulikuwa ya bien.
That fellowship was great.
Nashukuru sana kwa watumishi waliotoka watatufata, wako wanatufata kutoka Amerika.
I thank God. I thank a lot God for the servants who are following us from USA, Pastor Kamana, John Kamana,
Pastor John Kamana na Minister Daniel Kitatange, kweli walikuwa baraka kwetu.
and the minister Daniel Kitatange. They were blessing here.
Tulibarikiwa sana.
We were blessed much.
Tulilishwa neno, neno ambalo litujenga sana.
We received the word. That word built us.
Tunashukuru sana kwa mtumishi wa Mungu kutoka Quebec,
We thank God for his man of God from Quebec,
Daniel Kamana, ambao tumeombea kwa pastor, na tuko na ushuhuda sana.
Daniel Kamana, and we prayed for him to be a pastor. And we have a great testimony.
Na watu walikuwa wananitumia message
And I was receiving messages from people saying, Pastor,
baseme, pastor, it was the right time at the right moment.
saying that it was a ndio muda ambao ulikuwa unafaa, kwa muda ambao ulikuwa unafaa.
Aseme wale babiana wawili,
And those two guys,
ndugu Baleke na Daniel Kamana, tumeona gisi wanajitoa,
Brother Baleke and Daniel Kamana, we saw that they are giving themselves.
tumeona gisi wako na wewe,
That we saw that they are with you.
antuka bana merite.
They deserve.
Haleluya.
Amen.
Na mimi kanitia moyo.
And it give me it encourages me, and I say thank you, God.
Nasema asante Yesu, na utukufu kurudilie mbinguni.
And let the glory return unto you.
Kwa Kweli ilikuwa furaha sana.
It was a joy.
Kwa hiyo bila kukawia, ninamwevite Pastor Baleke
Without wasting time, I'm going to invite Pastor Baleke.
atakuya hapa mbele tena, sababu leo tunapaswa kumpresente ku kanisa
He's going to come because we want to present him to the church and his wife again.
na mke wake watakuya hapa tena. Ile ilikuwa siku ya mkutano, lakini hapa ni mkanisa yetu kwenye atafanya kazi ya Mungu,
That day was a day of ceremony. Now we are here in our church where he will be ministering, where he will continue with the ministry prayed for.
kwenye ataendelesha huduma. Niko na furaha kuombea watumishi wenyewe wataendelesha kazi ya Philadelphia.
I'm happy for praying for people who will continue with the work of Philadelphia.
Niko fiere nao.
I am proud.
Leo ni shangwe, amina leo.
Munaona hii couple namna gani?
Amen.
Munabaona namna gani?
How are you seeing them?
Shangwe na vigelegele.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
So tunakaribisha hii couple ndani ya shamba.
We welcome this couple in the field.
Biblia inasema ya kwamba shamba ni kubwa, lakini wafanyakazi ni wadogo.
The Bible said that the field is bigger, but the servants are few.
Njoo tuko na furaha sana.
Today we are happy.
Jana sawa alikuwa anampresente kumkutano,
Yesterday when they are presenting him in the congregation, I was feeling like a joy in myself, inside me.
niko nasikia furaha mumi. Na sawa alikuwa habaya mupresente,
When they didn't even present him,
nikaenda kosesha hata ule mtu wa amani.
and I went to trouble someone, and I said that there's a servant here you didn't present in this congregation.
Nikasema kuna mtumishi mumoya mwenye amu ya presente mwenye mkutano yenu, ni Pastor Baleke amu ya mupresente.
It's Pastor Baleke. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na wanavala mzuri.
And they are well dressed.
Njo vile Papa Baleke kwena tokea mu watu.
Hey, that's the way you should be looking.
So nenda mikutano wa vile hapana kukia na matriko za Chelsea, za Manchester hapana.
When you go to the congregation, don't go with t-shirts.
Kuya kama mchungaji.
Come always like a servant of God.
Tumwambie hapa.
Amen.
Amen. Nimwambie mama.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hapana, hapana, viko sawa papa.
Amen.
Usikuwa natokea na ma Chelsea na Manchester na ma Barcelona.
Amen.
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 Vraiment tunafurahi sana.
We are happy.
Karibu sana.
Amen.
Karibu sana.
Amen.
Nina furaha kutumika na nyie.
I'm happy to serve Lord with you.
Sijui mtakuwa bapili kushuhudia kisha mama atashuhudia.
I don't know if you're going to testify and then mom,
Kama mna ushuhuda.
and if you have a testimony. Hallelujah. Amen.
Nini mama?
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Shuhudia tuone kama
Kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Na mi sikatai kushukuru juu sina cha kushukuru. Niko na nyingi sana ya kushukuru, lakini
I have more things to thank God for.
niko na mafua, so sauti yangu haiko mzuri sana.
But I have flu, but I have many things to thank God.
So mi nashukuru Mungu kwa yote yenye ilipitikana last Saturday.
I thank God for everything what happened on Saturday.
Na nilifurahi kuona vile nasema mzee wangu ama bwana yangu amekuwa pastor.
And let me say that I was happy to see my husband receiving a ministry.
Yeah, nimemuona akijikaza kwa huduma.
I saw God helping him in the ministry.
Yeah, tangu tujuane na yeye, yeye ndio amekuwa kama yani alikuwa ananipatia moyo juu. Venye tulijuana na yeye mimi sikuwa nimeokoka.
Since we met, when we met for the first time, I was not born again, but he was already saved.
So yeye alikuwa ameokoka lakini mimi
Amen.
So hata kukuja kwangu kanisa ni yeye.
And even coming to church is because of him.
Yeah, so nashukuru Mungu.
I thank God.
Yeah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuko katika shamba la Bwana.
We are in the field of the Lord.
Na mie binafsi nisema kwamba
Personally,
hakuna kitu chochote kilibadilika.
nothing changed to me.
Ni jina tu inabadilika.
Just the name which changed.
Lakini huduma ni ile ile tu.
But the ministry remained the same.
Yaani tunasonga tu mbele.
We are continuing.
Namshukuru Mungu kwa sababu wakati ambapo unajua historia ya maisha, kila kitu ambacho mtu anafikiaga ndani inakuwaga ni kitu kenye Mungu aliwahi kupanga
I thank God because in life what we go through is something which was already planned by God that is going to happen in the life of someone.
kwamba kitafanyika katika maisha ya mtu. Na safari ya Ukristo ni mrefu sana.
And the journey of salvation is too long.
Najua kama mkijua historia ya Daudi,
If you know maybe the story of David,
wakati Daudi aliombewa ama alipakwa mafuta,
when David was anointed,
watu wengi walifikiria kwamba he wasn't the person.
hakuwa ni mtu,
Yeah, kwa sababu watu wengi walitaka waone jitu kubwa.
because many people expected to see a giant,
Lakini Mungu yeye akasema hapana, kuko kijana naishi kule chini.
but the Lord in his heart was saying there's someone there, down there.
Yeah, kama ningefatana na wakati wa mchungaji,
If I could maybe follow the time of the man of God,
ningekuwa niliombewa uchungaji zamani.
I could maybe receive that prayer before early or that anointing before, but I refused.
Lakini nilikataaga. Na yuko shahidi hapa mchungaji.
And he can even testify, he can even give that testimony.
Mchungaji alinibembeleza sana.
He requested me a lot.
Aliniambia, Baba Rozi, nataka nikuombee ukwe pastor.
He told me, maybe Papa Rosie, I want to pray for you to be a pastor.
Nikamwambia pastor, no, not yet.
And I said, no, pastor, not yet, bado.
Acha chunga kwanza.
Just wait.
Lakini time of God inakujaga, so
But muda wa Bwana unakujaga tu.
and that's why I said tuko bado mshamba la Bwana.
That's why, ndio maana nimesema we are still in the field of the Lord.
Kwa sababu wakati ilifika moja naanza kusikia watu hawaniiti evangelist, kila mtu anaanza niita pastor. Nikienda mahali waniita pastor, kila mtu aniita ah.
And I realized that because when I was going everywhere, people start forgetting calling me evangelist and now started calling me pastor.
Nikaambia Mungu, it looks like this is the time now.
And I said to the Lord, it's hii inakaa ndio muda.
So siwezi kataa kazi ya Mungu,
I can't refuse the work of God.
ni kuendelea tu kutuombea,
It's just continue praying for us,
kwa sababu ile ile tulikuwa ndani ndio tuko ndani.
because the same same work we were in, that's where we are still.
Ni Mungu kutusaidia tu.
It's God to help us.
So zingine kwa mke wangu sasa ni another kamzigo kengine.
Now to my wife, it's another burden,
Kwa sababu haiko easy kukuwa mke wa mchungaji, it's not easy.
because it's not easy to be a pastor's wife.
Yeah, utaanza kuwa nafika mahali wanakwambia simama uombe, fungula kwanza hapa usi.
Maybe sometimes you are going to now be introduced to arise and pray.
Si ndivyo wapendwa? Mama pastor, si ndivyo? Usishangae wakikuita kwenye mkutano uende uhudumie wa mama, so njoo kazi hiyo inaingia sasa.
I know that don't be surprised when they will be calling you to minister to women.
Haleluya.
Amen.
So kwa hivyo nashukuru kanisa la Philadelphia.
I thank the Church of Philadelphia.
We have really been in a long journey.
Tumeshakuwa tayari katika safari ndefu.
Tume struggle na tunaendelea kustruggle.
We have struggled na tutaendelea bado ku struggle.
But I hope God will take us to another level.
But naamini ya kwamba Mungu atatusaidia na kutupeleka kiwango kingine.
Nilipoanza kuingia kanisa hili,
When I started
that was 2015, 14, 15 I think.
fellowshipping here, ilikuwa ni mwaka wa 2014 15,
Na nilikuwa naambia pastor, no, sina kanisa lingine.
and I used to tell pastor always that I don't have any other church.
Hii ndio kanisa yetu.
This is my church.
Na nairudia tena, hii ndio kanisa yetu.
I can even repeat it that this is my church.
Haleluya. Ombi letu ni kwamba Mungu atujaze tu, tufunike hapa pote.
My prayer is that may the Lord help us to increase and also cover all this place,
Mungu aendelee kutuletea tu watu, tujae, tujae, kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji watu.
because the work of God is people.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mama Assunta tena kurudia hapa.
I thank God for Mama Assunta for returning here.
Kuna reason.
There is a reason.
Yeah, there is a reason why God wants you to be here.
Kuna sababu Mungu anataka ukue hapa.
Na kwa wale wengine walienda, najua Mungu pia atawarudisha hapa.
And those who went maybe may know that the Lord will help them to come back again to serve the Lord.
Wakuje tufanye kazi ya Mungu. Basi kwa hivyo nashukuru, ni mengi ya kuzungumza.
I thank God. There are many things to say.
Maybe kuna siku ingine, maybe kuna special day ingine tena tashukuru.
Maybe we'll have another special day where we can, but for today, let me thank God for that.
Lakini kwa leo wacha tumshukuru Mungu kwa hii. Asante sana.
Amen.
Mubarikiwe sana wapendwa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Karibu kwa mama kwanza, mama
Amen.
karibu, asante. Hata ni wahaki.
Kweli. Nai. Karibu.
Amen.
Musalimie, wasalimie.
Amen.
Karibu mama yetu.
Hallelujah.
Achana.
Hallelujah. Welcome, Mom. Félicitations, mon cher. Amen. Félicitations. Amen.
Na mimi nawakaribisha.
I welcome you also.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nisikie aka kanyimbo kananiuzi sana.
I have a song which is troubling me.
Mahali ninakwenda nimeona mkono wake, na sasa ninaimba.